Done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. Chukwu na really. When you hear, you hear completely. Chukwu my robe more. If he can you let we sing
What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me.
Come on, everybody.
What shall I render To Jehovah?
To Jehovah? Hey!
For he has done so very much for me.
Nara, Nara,
Nara, Nara,
What shall I render to Jehovah? For he has done. What shall I render to Jehovah?
Lift your hands.
Narekelemo.
One more time. Just the church. Hey. Lift your hands. You alone deserve the glory, Jesus. You alone deserve the praise. For the last time,
What shall I render?
Come on, let him know. Jehovah, for he has done so very.
For he has done so very much for me.
He's done so much for you. What?
What shall I render
To Jehovah?
To Jehovah?
Come on, everybody declare. For he.
For he has done so very much for me.
Rafiki zangu, sikilizeni niwaambie, mke mwema anatoka kwa Bwana. Mpendwa wangu, sikiliza nikwambie, mke mwema anatoka kwa Bwana. Dada yangu, sikiliza nikwambie, mume mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema.
Kwenye baa. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Mume mwema hapatikani kwenye baa. Mume mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema hapatikani kwenye dangulo. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Mume mwema hapatikani disco. Mume mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema hapatikani disco. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema hapatikani kwa waganga. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Hata mume mwema hapatikani kwa waganga. Mume mwema anatoka kwa Bwana. Mwombe Mungu atakusaidia. Mwombe Mungu we atakujibu ndugu yangu. Mwombe Mungu we atajibu sawa na maombi. Subiri mke mwema.
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Oh, mume mwema.
Hata mume mwema anatoka kwa Bwana.
Oh, kaka yangu mwombe Mungu.
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Yeah. Dada yangu mwombe Mungu.
Hata mume mwema anatoka kwa Bwana.
Oh, ndugu yangu mwombe Mungu.
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Ah, baba yangu mwombe Mungu.
Hata mume mwema anatoka kwa Bwana.
Oh, rafiki yangu mwombe Mungu. Aha. Oh. Kijana huyu kwa muda mrefu ameomba kwa Mungu apate mke mwema. Dada huyu kwa muda mrefu ameomba kwa Mungu apate mume mwema. Kwa pamoja.
Kwa majina yangu naitwa Betty Kilunja, nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Amenilinda, ameniokoa. Kufika hapo nimefika, tu ni kwa mkono wake. Juu hii safari imekuwa refu, kutoka siwezi jua ni lini, lakini imetake muda. Kufika hapo tumefika tu, tunashukuru Mungu kwa wote wenye wamesimama nami kwa maombi, kwa wote wenye wamesimama nami kwa kunisaidia na vitu mingi. Wote nawashukuru, wacha Mungu akawalinde wakiwa mahali walipo. Leo ni siku yangu ya kufuka, nashukuru Mungu kwa hiyo. Mungu awabariki.
Ningetaka kukuuliza swali kabla hujamaliza. Unavuka ng'ambo gani kuelekea ng'ambo gani?
Nafuka, nilikuwa single na saa hii, kuanzia saa hii nitaenda kukua Mrs. Boniface.
Okay, bwana yako anaitwa nani?
Anaitwa Boniface.
Okay, ungesemaje, ukiambia Mungu jambo gani kuhusu wale wamekusaidia katika mipango na kanisa, pengine watu wa nyumbani, ungesemaje hapo?
Naweza kuambia tu Mungu awabariki sana.
Okay, nimeshukuru sana. Tukumbushe majina yako tena.
Kwa majina yangu nimesema naitwa Betty Kilunja.
Betty Kirunza Kiruncha.
Betty Kilunja. Kilunja. Yeah.
Tumeshukuru sana, Mungu awabariki na watendee yaliyo mema.
Amen.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Agnes Nzomo na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Siku ya leo ni siku ya harusi ya Betty na Boniface na nimekuja kama msimamizi wao. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa umbali amenifikisha, kwa vile ameniambia harusi yao na nikaendelea na kuombea sana, na nimeona siku ya leo imefika, ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo niko na shukurani mahali Mungu ametufikisha. Niko tayari kuanza saa hii kwenda kuwasimamia na kuwapatia mawaidha yale ambao Betty kama mama ataenda kuwa mama, atakuwa anasimama nayo katika ndoa yake. Haya ndio mawaidha yale naweza kumwambia Betty kama mama yake. Betty, kile naweza kukuambia ni ya kwamba unapoenda kwa ndoa yako, wacha ukakuwa kama vile Biblia inasema ya kwamba mwanamke mwerevu katika kitabu cha Methali 14 ni yule ambaye anatengeneza nyumba yake kwa mikono yake Na mwanamke mpumbavu ni yule anabomoa kwa mikono yake. Kile naweza kuambia kama mama, unapoenda kwa nyumba yako, kuwa mwanamke mwerevu ili ukatengeneze ndoa yako. Mwanamke ndiye anatengeneza boma. Kwa hivyo nayo unapofuata maagizo ya Biblia, Mungu atakusaidia. Kuwa na kitu ingine inaitwa upendo, ndio upendo mkiwa na bwanako utafunika wingi wa makosa. Bwanako anapokosa utaona, na wewe unapokosa hataona. Kwa hivyo mnapofuata hiyo, Mungu ataweza kuwasaidia. Kuwa na jambo ingine, uvumilivu. Unapokuwa na uvumilivu katika familia yako, hata mangani kikukujia utakuwa unavumilia na unavuka yote. Kwa hivyo, kwa hayo Bwana akakubariki unapokuwa na ndoa yako. Amen.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Emily Patrick, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa mbali tumefika, namshukuru Mungu kwa sababu ametenda mambo ya ajabu. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu kilicho na mwanzo kwake kiko na mwisho. Siku ya leo tuna harusi ya Betty na Boni. Nashukuru Mungu kwa sababu siku yao imefika. Nawaombea baraka mingi, nawaombea yani Mungu awabariki sana, mkae kwa amani na mpendane tu. Love is everything. Love covers everything. I love you, I love you all. May God bless you so much.
Thank you. Kwanza ninachukua hii opportunity na washukuru sana wazazi wangu, mom na pastor, wamesimama nami tangu tuanze hii program, na saa hii naona tunaenda kumalizia. Nafikiri kulingana na mpango ya Mungu tutaendelea kukua pamoja na wao. Kumaanisha nimefuka siku ya leo, si kumaanisha kama tumeachana, bado tutaenda kukua pamoja. Nawashukuru pamoja na Emily, Patrick, hata wao wamesimama nami kama my best friend, wamenisaidia kwa vitu mingi yenye hata siwezi kuhesabu saa hii. Yenye naweza kusema ni kushukuru sana na kusema wacha Mungu akawabariki na boma zao.
Amen.
Amen. Sawa sawa.
Okay, unaitwa Bernice Cyrus, eh?
Yes.
Okay. Ah, leo naona umesimamia harusi. Angalia hapa. Naona leo umesimamia harusi, si ndio? Uko smart sana. Unasomanga? Unasomanga wapi?
St. Pauli.
Eh?
St. Pauli.
Oh, okay. Ah, leo uko na furaha kwa kusimamia harusi? Si uko msafi sana? Haya, sawa, asante.
Nashukuru Mungu kwa wakati mwingine ambao wenye amenipa. Hapa niko na my sister, my best friend, mwenye tumekuwa na yeye for a long time, tangu tukiwa primary school, tumekuwa pamoja, tumekuwa watoto wa, yani tumelewa kispirit pamoja. Tukamaliza primary school, tukaenda high school, tukatoka high school, tukaenda Nairobi, na unaona saa hii imefika wakati mwingine wa kwenda kufuka. Nashukuru Mungu juu my sister amesimama nami sana, na mimi namuombea Mungu hata yeye apitie tu hapo hapo. Mungu.
Naona pia kwa wakati huu uko na rafiki mwingine, hebu tuelezee ni nani na umpe mawaidha mawili matatu.
Huyu rafiki wangu ni wangu kutoka kitambo, ni my sister in spirit. Tumelelewa na yeye tangu tukiwa watoto wadogo. Kufika hapo mahali penye tumefika, tumesoma na yeye class moja, primary school, high school, tukaenda Nairobi, na saa hii imefika wakati mwingine wa kwenda kufuka. Yenye mimi iko namwambia ni Mungu asimame na yeye kwa kila jambo, na Mungu atamsaidia na yeye ataenda kufuka bado kwa hiyo njia. Wacha Mungu ambariki sana.
Na unasema mlikuwa mnasoma na yeye, lakini nikiangalia naona kama ulikuwa mwalimu wake. Ni vipi amekaa mdogo hivyo?
Ni kwa neema tu ya Mungu imemwezesha akuwe tu hivyo, lakini alikuwa nyuma yangu na class moja, mbili hivi. Tukamaliza primary school, unaona ni penye miili haiwezi toshana. Mimi ni mnono, yeye ni msilimu. So hatuwezi linganisha. So tunashukuru Mungu.
Sister, nimesikia mlisoma pamoja, hebu tuambie mawili matatu.
Okay, na mimi namshukuru Mungu kwa umbali tumefika. Kwa hakika tu imegharimu mkono wa Bwana. Tumetoana mbali na Betty, ni Mungu tu anatujua. Tumekaa na yeye kutoka tukiwa primary, tumeenda high school, tumekuwa tu na yeye.
Tukamaliza shule, tukaenda Nairobi, tukafanya kazi. Mungu akambariki, akapata mzee. Na mimi namuombea tu maisha mema na mzee wake, waende wakae salama na Mungu awabariki. Nami wakati wangu ukifika nitamuita tu akuje pia kusherehekea harusi yangu kama vile nimesherehekea harusi yake.
Amen.
Mungu ambariki, anamtakia maisha mema.
Na sisi utatuitia harusi ama utaitia yeye peke yake?
Amen.
Lazima niwaitie juu mmenipendeza sana, hiyo video yenyu nimesikia mmenibariki. Lazima tu nitawaita hata nyinyi mkuje kushuhudia harusi yangu.
Amen.
Asante, Mungu amani wabariki na adumishe huo rafiki wenu vile mlianza, hata akiwa ameolewa na wewe uko kwa hiyo njia, endeleeni hivyo hivyo, sababu Yesu alisema ya kwamba ametuachia upendo, tupendane sisi kwa sisi.
Amen.
Endeleeni kuwa hivyo na Mungu awatendee yaliyo mema.
Amen.
Amen.
Nawatakia kila la heri.
Amen.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Haya.
Kishie already.
Ndauga maena kiria.
Gaya kana ka lipstick. Acha nikaekelee ka lipstick.
Hakuna, wacha kwanza tufanye.
Hakuna haja.
Kaka hivyo.
Kako sawa.
Haya, classmate, kidogo tu dakika moja.
Yes, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Cynthia Mweni Jackson.
Hebu ongeza sauti.
Kwa majina naitwa Cynthia Mweni Jackson.
Sylvia.
Yes.
Sylvia nani?
Mweni Jackson.
Sasa Mweni, naona uko na furaha sana, naona uko very smart. Unaweza kutuambia ni nini inaendelea siku ya leo?
Yes.
Ni nini inaendelea?
Siku ya leo niko na furaha kwa maana anti yangu anaenda kuolewa and I'm very happy for her. Naomba aendelee na maisha mema.
Asante sana, Mungu akubariki na akutendee yaliyo mema.
Yes.
Asante. Kwa hivyo umefurahia kusimamia harusi eh?
Yes.
Okay, tumeshukuru sana. Oh, ni anti yako eh?
Yes.
Umesema unaitwa nani?
Cynthia Mweni Jackson.
Okay, Mweni Jackson eh?
Yes.
Sylvia, tumeshukuru, Mungu akubariki eh?
Sema.
Hapa niko na rafiki mwingine anaitwa Eliza. Nashukuru Mungu kwa kukua na yeye siku ya leo. Wacha yeye ajielezee yeye ni nani kwangu.
Okay, kwa majina naitwa Elizabeth Ngila. Mimi nimeoleka, ni mama wa mtoto mmoja, mvulana. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo na pia kwa sababu ya Betty na Boni kwa kunikubalia kuwa kama kusimama na wao, na pia mimi ndio nilikuwa namsimamia katika kumfanyia makeup. Mimi pia ni mwanafunzi nasomea cosmetology. Kwa hivyo kwa wote wanaosikia nawakaribisha, na pia kama mko na kama function yoyote kuhusu harusi mnaweza nialika pia niwatengeneze. Tena nashukuru pia na kuwatakia mema Boni na Betty wanapoingia katika maisha ya ndoa, wajue ndoa ni ya Mungu na Mungu ndiye hupanga ndoa. Nawatakia mema, wakae na amani, wakae na upendo, wasameane na pia washirikiane katika kila jambo. Mungu awabariki na mpokee baraka za ndoa.
Amen.
Amen.
Asante sana Elizabeth, pia Mungu akubariki na awabariki pamoja.
Amen. Amen.
Asante sana.
Asante.
Mungu amewakutanisha, ndiyo maana leo tupo hapa. Ndugu yangu, mke mwema anatoka wapi? Mke mwema atoka kwa Bwana. Kaka yangu, mke mwema atoka wapi? Mke mwema anatoka kwa Bwana. Kijana, kijana mwenzangu, mke mwema anatoka kwa Bwana. Dada yangu, ndugu yangu, mume mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Mume mwema.
Nimekusalimia, habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina waitwa nani?
Naitwa Bonface Mboya.
Mr. Bonface Mboya, naona tumekutembelea siku ya leo na ulitualika mahali hapa.
Yeah. Mhm. Aha.
Ningetaka utuelezee sababu naona uko mchangamfu, naona pia uko msafi kabisa kabisa kama mtu ambaye anaenda safari. Hebu tuambie nini kinaendelea?
Siku ya leo ni siku mzuri sana ambayo ninaenda kupata bibi yangu na ninashukuru Mungu kwa sababu aliandaa, akaipanga na siku imefika. Niko na furaha sana kwa sababu najipanga kwenda kuanza maisha mapya ya familia.
Kwa hivyo leo ni siku yako ya harusi, eh?
Leo ni siku yangu ya harusi.
Katika hali ya kutayarisha harusi, sababu umepitia mahali pale na pengine mtazamaji angetaka kujua pengine huwa inachukua muda gani ili kukamilika?
Ita depend vile mmejipanga. Kama mtajipanga kati ya miaka 2 na miaka 3 itakuwa mzuri.
Ehe. Okay, na siku ya leo ndio siku ya harusi yako, si ndio, eh?
Siku ya leo ni harusi yangu.
Kwa wale ambaye pengine wamekusaidia katika mipango, wazazi, watu wa kanisa na kukuombea na kadhalika, watu wale wamekushikilia kwa njia hii ama nyingine, unaweza semaje?
Nataka kushukuru wale ambao wamehusika kwa njia moja ama ingine, haswa kwa familia yangu, kwa wazazi wangu na wale watu wa nyumba yangu na kanisa langu la Harvest Bible Gospel Church Nairobi ambao wamesimama na sisi sana katika shughuli hili. Pia nataka kushukuru kanisa la JCC MANYOENI, mahali ambapo tunafanyia harusi, ambao pia wamesimama nasi na wamekuwa msaada sana kwetu. Tunawashukuru sana. Pia tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufika wakati kama huu tukiwa chini yake. Kama sio Mungu, kwa hakika haingewezekana.
Nimeshukuru sana Mr. Boniface. Ningekutakia kila la heri wewe na mke wako mpya, nyumba yenyu ambayo mnaenda kuanzisha, Mungu awajazie na kila aina ya baraka. Bwana akubariki sana.
Tunashukuru Mungu sana, tunashukuru.
Asante, barikiweni sana na muwe na harusi njema.
Asante.
Asante.
Nitungie Ngai muvea ni kwithia ni Ngai museo. Na ngwosa mwana ingi nitungie susu wakwa muvea ula ndethetie vanene muno kuvikia muthenyani wa umunthi kuvangithia na ula utwiite kuma twi anini. Twitungia Ngai muvea. Susu nenda kwosa mwana naku ngutungie muvea nundu kethia ti kutwea nesa na kutuvundisya na kuvundisya ukia Ngai twivika vu tuvikite na nitwatunga muvea na nenda tu utukethie. Sinena.
Nimukethia.
Nena ile.
Sauti.
Susu ninakukethia.
Ninaketheka.
Ii kwa tutethia ii indi yu mutu ata.
Ii. Ii. Nesa.
Ii mwana mwanake waku.
Ii. Ii.
Ii
Tuelesie uyu ambia kuelesya undu twatweyangie.
Mwanake ni wakwa uno.
Nene wase.
Mwanake ni wakwa uno. Ewa mwana wakwa. Na mwana wakwa atiwa ni muka na atiwa no twana. Na ngatweya kuvika vu tuvikite oyu.
Na yu no utunga muvea kwi Ngai.
Ngutunga muvea muno.
Ii indi yu ciana ici ii
Ii. Ii. Vie no kuewa no inye ula undu nonaa andu angi makwea.
ati mekie ata?
Manenevie makwewa ninye ula undu nonaa andu angi makwea.
Ii oo yu yu twasia ni asante yu tuyona yu mwana uyu yu nwenda kwithwa yu na mucii wake na yu muthenya wa umuthi ena ucu mutwaano yu wisi wi o Ngai wiacia ata?
Ii. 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 Nasyata na nenda mutwaano utwaanwe withie nake no wakwata kiveti ambola mukuo ngaliko isu.
Sawa sawa nakwa nasia ni asanti.
Ii.
Indi yu Boniface ve kaundu wiongela kana?
Ii nitunga muvea nundu wa kwithia susu na kiveti chakwa me nduu muno na nimendanite muno na nundu wa kwithia ninamanthia munyanyae na ninoona niweew'a muyo. Niwendetheswe ni kyathi niwe watunengie ng'ombe nikenda twendesye kyathi na twitunga muvea kula wi na musyi wake na ithe witu na andu onthe ala mausikie. Na ingi susu ngutavya twikotia tukendaa naku kila vandu undu wambiie naitu tukasonga naku.
Na ti muvea wethia ndikatonga imwe mwa.
Ii ni muvea vyu.
Ii.
Ii.
Ni asanti Ngai amwathime muno onakwa cucu niwasia ni asanti
Ii.
Ii.
ii nundu yu vandu vau nona ivaseo piu ni asanti Ngai namwathime.
Aya.
Nakusalimia siku ya leo, haujambo?
Sijambo.
Yes. Kwa majina ni Zomo Kilonzi.
Nzomo Kilonzi.
Hebu tuambie siku ya leo, naona ni siku ya harusi, utuambie mambo yako namna gani?
Siku ya leo ni siku ya harusi na ni siku njema ambayo ninasimamia kijana wangu ambaye anaitwa Bonface Mboya.
Aha. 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 Umesema kijana anaitwa nani?
Anaitwa Bonface Mboya.
Aha. Boya, eh? Haya, endelea.
Na nina furaha kwa sababu ya kusimama pamoja naye. Nimeona ni kijana mwaminifu kutoka ujana wake. Na furaha kwa sababu siku ya leo ni siku yake ya kuvuka kutoka ujana kuingia hadi uzee.
Aha.
Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Aha.
Na najua ya kwamba Mungu ataenda kutenda mema kwa sababu ya maisha yao. Asante.
Na kuna neno ambalo ungetaka ajue ya kwamba mtu akivuka ng'ambo hiyo maisha huwa namna gani?
Ningetaka tu kumwambia kwamba mtu akivuka maisha hiyo, kiingia katika maisha ya uzee, kuna majukumu ambayo anatakikana aendeleshe kama mzee. Ataacha, ameacha upande wa ujana, anaingia katika upande wa uzee.
Okay, hilo ni neno mzuri sana. Ningesema Mungu wa amani akubariki kwa kazi njema unayoifanya.
Amina.
Mungu pia akukumbuke na akutendee yaliyo mema.
Amen.
Asante sana, tumeshukuru kwa jambo hilo.
Asante. Asante.
Asante.
Kwa Bwana. Kijana, kijana mwenzangu, mke mwema anatoka kwa Bwana. Dada yangu, ndugu yangu, mume mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema, oh, mume mwema, oh. Kaka yangu mwombe Mungu, dada yangu mwombe Mungu, oh. Ndugu yangu mwombe Mungu, baba yangu mwombe Mungu, oh. Rafiki yangu mwombe Mungu, Aha. Oh. Sikia ndugu yangu, mke mwema hapatikani kwa Kalumanzila, mke mwema hapatikani kwa muganga, mke mwema hapatikani barabarani, mke mwema hapatikani kwa kupiga miruzi. Mke mwema mwombe Mungu, rafiki yangu, funga na kuomba, usiogope njaa. Mke mwema, oh, mume mwema, oh. Kaka yangu mwombe Mungu, dada yangu mwombe Mungu, oh. Ndugu yangu mwombe Mungu, baba yangu mwombe Mungu, oh. Rafiki yangu mwombe Mungu, Aha. Oh.
Nataka kushukuru Mungu pia kwa sababu amenikabidhi mzazi wangu, tuko naye hapa siku ya leo, ambaye alishughulika sana kwa ajili ya shughuli hizi Nataka tu tuongee naye kidogo alafu tuendelee. Karibu sana baba yangu, ili utuintroduce na utuambie machache kabla tujaanza.
Asante sana Boni, karibu. Leo ni siku yako, ni siku ambao ulikuwa umeingojea sana. Boni ni kijana yangu ambao mimi ni ango yake, tumekaa sana na amekalia wokovu kwa siku mingi, na leo ni siku yako ile ambao sasa ya kuvuka uingie ile upande tuko. Usijali, mimi nikiwa kijana kama wewe nilikaa na nikakuja nikavuka na nikaoa na harusi. Hii ni kitu tumejaribu na vile nimefanikiwa utafanikiwa.
Amen.
Wende ikawa uone mambo haiendi vile unavyotaka, lakini nakuhakikishia ule Mungu wako umemwamini kutoka ujanani mwako hatakuaibisha. Cha muhimu tu ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kaa chini ya wazee kama sisi, uliza chochote kile ambao unataka ujue, maana hii ni maisha mengine unaenda kuanza ambao hujawahi anza. Na hii maisha hakuna champion, hakuna yule ambaye amewahi shinda. Hii maisha Mungu ndiye anawezesha mtu na anamshindania. Maana wewe na msichana mnaenda kuoa, hakuna mtu ameishi maisha yale ambayo mtaenda kuishi. Mimi niliishi maisha yangu na mama yako tofauti, lakini nakuhakikishia Mungu ako na mipango mizuri na maisha yako, na hakuna kitu kingumu.
Amen.
Ndoa ilianza wakati wa Abrahamu na wakafaulu, hata wewe utaenda kufaulu.
Amen.
Sote unatuona tukiwa hapa tumefaulu. Mimi nakuombea ushindi.
Amen.
Ndoa haijalishi umetoka mkoa gani, kaunti gani. Ndoa inakuanga tu ni makubaliano ya wawili, na vile mmekubaliana na huyu msichana Betty, mi changu kama ango yako ni kuombea maisha marefu, kuombea Mungu afanikishe. Na la mwisho, kama kuna jambo lolote katika hali ya ndoa ya Kikristo, unajua kuna ile ndoa ambao ni ya kushika usiku na unakimbiza na unaachilia. Hii yako ni ndoa takatifu. Kama kuna swali yeyote, kuna mangumu yeyote, nione, nitakushawishi vile utaendelea na utashinda.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo mimi umenifanya nikuwe na furaha kubwa, maana katika wale vijana wengine wewe ndiye umelete mwangaza katika boma yetu, na ninafikiria kwamba wewe ndiye kijana ya kwanza, si Kawala peke yake, hiyo area yote wewe ndiye kijana ya kwanza kuonyesha mwangaza ya kwamba inawezekana mtu akikalia Mungu awe na harusi takatifu na watu wote wakuje kushuhudia jinsi utaenda kuona kwa uwanja watu wanakuja kushuhudia. Mungu anayebariki watu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka akubariki na akuongezee.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Bariki huyu
Emanueli amenibariki. Yu Emanueli amenibariki. Na kweli maisha ya ubachela hii ni mbaya. Nimeachana nayo na kuanzia sasa nitakuwa mzee ili nitunze hii nyumba na nitunze boma yangu.
Mimi naitwa Tom Mboya Kitivui. Boniface ni kijana wangu na amevuka kutoka maisha ya ujana na naelekea kuwa mzee wa boma. Ni kijana wangu na ni rafiki yangu. Nimemtakia mazuri.
Record na record.
Namtakia mazuri maishani mwake na awe na wakati mzuri. Namtakia apate mwanamke yule atamtunza na yeye amtunze pia. Nawatakia miaka mingi na ya upendo kwa maisha yao. Mungu awabariki tu kwa sababu kwangu nimewabariki moyo wote.
Nimeshukuru sana mzee. Kabla Boniface hajaongea, upande wa Boniface umeongea. Je, upande wa msichana ungemtakiaje wakati atakuwa ameolewa na bwana yake?
Msichana ningemtakia amtunze bwana yake na maisha ya usichana achane nayo na wawe na wakati mzuri na bwana yake. Akimuita anaitika haraka. Amzalie watoto wazuri atakao wapenda wote wawili. Yeah. Mungu awabariki sana.
Asante sana kwa baraka hizo. Hizo baraka zimefikia Mungu haraka haraka, na baraka za mzazi ni baraka za maana. Asante sana Bwana Boniface, endelea.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya babangu mzazi aliyenizaa, akanilea, ndiye aliyetufundisha mazuri na kuwa na nidhamu katika shughuli zote, na mpaka wakati huu tumefika hapo, tumeona mkono wa Bwana kupitia kwa ulezi wa mzazi wetu. Tunashukuru pia yeye kwa sababu ya kushughulika kwa ajili ya hii shughuli. Tunamshukuru sana na boma yake na familia yake yote pia. Tunawatakia mema tutakapokuwa tukianza boma yetu. Tunaomba tu mtushike mkono ili tushirikiane pamoja. Barikiwa baba yangu.
Asante sana Boniface. Maisha mzuri mwanangu.
Kariuki? Hapana.
Bado.
Bado.
Anza.
Kwa majina naitwa Nzomo Kilonzi, mimi ni msimamizi wa Boni na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wakati kama huu ambayo tumefikia siku ya leo, siku ambayo tulikuwa tumeiombea sana, ni kwa sababu ya kijana yangu. Tangu tuonane na Boni alikuwa msaada kwangu na alikuwa mtu mwaminifu sana. Alikuwa kijana ambayo ni wa bidii kwa kila jambo. Changu cha kumwambia ni kwamba siku ya leo anapovuka na kutoka katika ujana na kuingia katika uzee, namwambia ya kwamba achukue nguvu akiingia kwa uzee, yaani kwa mambo ambayo alikuwa anafanya, ajua ya kwamba anaingia katika jukumu zingine ambacho ni za uzee. Kwa hivyo ukiingia pale, kijana wangu, Mungu atakubariki sana kwa ile bidii yako ulikuwa nayo na kwa mambo ambayo ulikuwa tunasaidiana. Ninajua ya kwamba Mungu ataendelea na kukubariki. Kwa hivyo Bwana akubariki.
Amen.
Amina.
Ooh, da da, da. Summer, winter, autumn, spring, mountains, blue skies, and the seas, rainbows, sunshine, and the trees. Jesus, maker of them all, Jesus. Da da. Summer, summer, winter, autumn, spring, mountains, blue skies, and the seas, rainbows, rainbows, sunshine, and the trees, you made them. Jesus, maker of them all. Everywhere I go, See you right there in the beauty of nature. You shine all around, for you are everything, and everything is you. Precious Jesus, the wonderful wonder you are. Oh, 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 oh. Morning, noontime, and the night. Voices, rhythm, melody. People, places, everything. Jesus, the maker of the Lord. Everywhere I go, I see you right there. Of nature, you shine all around. For you are everything, and everything is you. Precious Jesus, the wonderful wonder you are. Oh, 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 oh. You're amazing, dear Lord. You are amazing, dear Lord. You're amazing, dear Lord. You are amazing, dear Lord. You amaze me, dear Lord. You amaze me, dear Lord. You are amazing, dear Lord. You're amazing, dear Lord. You are amazing. You are.
Ũcio nĩwe wathi wa mwanake twetelete. Ai kamoni kana ya mũsali nĩ wa mũndũ waku nĩ tugo ya ũtano. Mboya ũla wũmbanĩtye kyathĩ kĩĩ mũthenya wa ũmũnthĩ mũndũ ũyũ nũseo mũno. Kĩĩ nĩ kyathĩ kya Boni nĩ kĩpanze nesa, wanaendelea kumsindikiza hapa warembo wa Mandote Com.
Giki muyombe ito. Andu mekateni. Haleluya. Muyoke mwone. We. We. Yesu ndekombe. No kitumiwa kuona kindu kingi bwana. Ndamba kukombewa na kindu. Andu ala mutaama na manai. Yesu ndekombe. Ndamba kukombewa. Ndamba kuvwananwa na kindu na kiva. Ũũ niwe Yesu. Esa kwika maundu ma ũsengy'o mũthemba ũũ. Woo! Haleluya. Kuma ithoni syaku Yesu. Ndwikombe. Mboni ũkawone. Haya. Mwanake nĩ wosu. Nĩwambĩlĩĩlya kũlika. Mwĩmboni twĩva. Haya. Haya. Yesu ndekombe. Ũka kavola mboni. Kyathĩ kĩĩ nĩ kya mũthenya ũũ. Ũka mbola. Take your time. Take your time. Take your time. We thank you, Jesus. Yesu onetheno noete. Kenda tukwona wotheka. Yondo kambela. Twekonenga nevyu. Nene waita. Yesu niwe tukatha. Karibu. Karibu mboni. Indi ya mai. Haya. Na motonganga. Mboni, mboni. Ndimo. Ela kutonganga. Nene. Nĩ tariki 17. Glory to God. Hallelujah. No wakanga baba kanisa. Woman mwene chatheno. Na mama mwanene. Haya. We thank you, Jesus. Yesu ndekombe. Ndio hawa mwanake.
You are amazing. Jesus, you're amazing. You're so amazing. You're so amazing. Your love is amazing. Your grace is amazing.
Waweze kuingia hapa, waweze kupamba nyumba hii vizuri jinsi wanavyotaka. Tunamshukuru Bwana. Tunakuita Bwana na mikono. Na tukionekana mundu atenthini wa Yesu kichonekana ala mamotie na matuanake ai mainini tuonete maundu mateyoi Ngai eka oo, Ngai eka oo, Ngai eka oo, Ngai eka oo. Uu ni Moti na Betty matusolete kyathi kiu anake. Glory, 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 glory. Anathanano. Ai, ai, ai. Makindu kiu kimoyoi. Yesu.
Mbica ĩno ĩna focus. Tarora ĩno kana ĩna focus.
Haya. Anasema kama na maoka kwa mbali naye. Mbali kwa naye. Glory, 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 glory. Haya. Ni wana ngai. Ni kila mtu.
Simama kwa miguu yako. Kana chari kanjambia. Kabla ya
Karibuni. Nikusie Bwana Betty. Mevaa tungilionde. Na karibu. Karibu. Anaendelea kuwasili. Anaendelea kuwasili. Tunatangaza Betty anajaribu kuingia. Haleluya. Haleluya.
Ni siku yako mama.
Beti nene ngoma nazo. Haya. Nikiukia kwa harusi hii ambayo ni ya kufana. Yes. Anatabasamu kweli kweli. Mwake ndukiize mweigwiye. Numukono ndupeti wewe temweo. Nakembe ngwani na mutijala hai. Ewi tebeza. Uwito wa mweo utanu. Ale anaendelea kuwasili kabisa. Anatembea.